Habarini za mida hii, ndugu zangu waandishi wa habari. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita siku ya leo kwa lengo moja tu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni chama chenye kufuata misingi ya haki, utawala bora na katiba yake. Ndugu waandishi wa habari na mitandao ya kijamii, jana tarehe 21 mwezi wa 6 2019, chama kupitia tawi la Migombani Segerea, jimbo la Segerea vile vile, tulikaa kikao cha kujadili mwenendo wa nidhamu ya mwanachama Milton Makongoro Mahanga baada ya kumwita katika vikao mbalimbali ili kutoa utetezi juu ya tuhuma anazotuhumiwa ama namna ambavyo anafanya makosa ndani ya chama. Amekuwa mkaidi, kudharau vikao vya tawi, hivyo kutokana na mwenendo wake wa usaliti na kufanya mapinduzi ndani ya chama, na kwa mujibu wa katiba ya chama ibara ya 5(4) kifungu cha 3, tawi kupitia kikao chake halali. Sasa hapa natangaza mimi kwa mamlaka nilionayo, natangaza kwamba nimemvua wanachama tangu tarehe 21 mwezi wa 6 2019. Kwa mamlaka hiyo tangu sasa Makongoro Mahanga si mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ndugu Milton Mahanga, kutokana na sababu zilizotajwa hapo juu, kwa kukiuka katiba, kanuni, ibara ya 3A kifungu cha kwanza, kifungu cha pili na cha 5 na ibara ya 3B kifungu cha kwanza, cha pili na cha tatu ambavyo nitavisoma hapa. Inasema hii inaitwa ibara ya 3 inasomeka namna hii: kanuni za maadili. Kwenye hiyo kipengele A inasema swala la usaliti. Usaliti katika chama litakuwa ndiyo kosa kubwa kuliko yote kwa misingi ya kimaadili. Pamoja na mambo mengine, kosa la usaliti litajumuisha matendo yafuatayo. Moja, kupanga njama za kukihujumu chama. Makongoro Mahanga amekuwa akifanya mambo mengi ambayo yanakihujumu chama, ikiwa ni pamoja na kutokufanya shughuli za chama ambazo zinaweza kufanya chama kikue, na badala yake amekuwa anakizofisha chama kwa matukio mbalimbali ikiwemo vyanzo vya migogoro isiyoisha ndani ya jimbo la Segerea, lakini pamoja na mgawanyiko anaoleta ndani ya tawi letu la Migombani. Kifungu namba 2, kutoa siri za chama kwa washindani wetu wa kisiasa. Inafahamika washindani wetu wa kisiasa ni CCM. Sasa kwa namna hiyo Makongoro Mahanga kama ambavyo inajulikana kwamba alitokea huko, amekuwa na ukaribu na viongozi wa CCM ambao anawasiliana nao na wengine anafanya nao vikao nyumbani kwake. Tuna uthibitisho wa haya tunayosema, tuna ushahidi wa kutosha, na kwa namna hiyo katika kifungu hiki linatambulika kama ni kosa kubwa. Namba 3, kupinga misimamo ya chama hadharani na nje ya vikao. Misimamo ya chama ni pamoja na ambayo inaelekezwa na katiba. Hii ndiyo misimamo ya chama. Kwa kama yeye anakwenda kinyume na misimamo hii ya chama, hatuna budi kumvua wanachama, kwa sababu lengo ni kufanya chama kikue na sio kukizofisha. Sasa kama yeye anasimama kukizofisha chama, manake hakutakuwa kuna namna zaidi ya kumvua wanachama ili safari iendelee mbele. Fungu namba 3 B 1, 2 na 3 ambacho kinasema katiba ya chama imeweka utaratibu wa namna ya kuwapata viongozi au kuwaondoa madarakani pale inapobidi. Kwa hiyo kitendo chochote cha kuondoa au kupanga kuondoa uongozi wa kiongozi wa chama bila kufuata katiba na taratibu zilizowekwa itahesabiwa kuwa ni mapinduzi. Makosa ya kimapinduzi yatahusishwa kwa matendo yafuatayo, ambayo ndo nasoma hiyo. Moja, kupanga na kushiriki njama za kuondoa uongozi au kiongozi madarakani kinyume Cha katiba. Mahanga amekuwa na namna hii ya migogoro ambayo amekuwa akifanya yeye kwa matakwa yake na kwa namna ambavyo yeye anaona, bila kufuata taratibu, bila kufuata njia sahihi za kumuondosha mtu wanachama au kumsimamisha. Lakini kwa falsafa nzuri, ama tunaweza kusema vizuri kwamba Chadema inaamini kwenye umoja, kwamba ilipaswa wakati mwingine aite watu aweke chini kama kiongozi, lakini pia aweze kuwaonya ili waweze kwenda kwenye njia ambayo inawapasa. Lakini kwa namna hiyo Mahanga amekuwa afanya hayo mambo, na zaidi amekuwa akisimamisha watu ovyo ovyo, ikiwa ni pamoja na kufukuza. Najua waandishi wa habari mtakuwa mnafahamu kuna makamanda kadhaa ambao tayari Makongoro Mahanga amekwisha kuwafukuza, na wapo ambao pia amewasimamisha uongozi. Wapo ambao yani anawapa barua za maonyo makali kila wakati. Hiyo ni namba mbili. Namba moja. Namba mbili, kushawishi au kugharimia mipango ya namna hiyo. Mahanga anafanya haya mambo kila siku. Sisi kama viongozi wa tawi tunafahamu, taarifa tunazo na tumekuwa tumemfuatilia kwa muda mrefu. Tumeyatambua haya, lakini pia tumemuita kama nilivyoeleza awali kwamba katika barua hii ambayo nimemuita awali, ambayo inaonyesha ana ndio maazimio ya kikao, ameitwa na tawi na kamati tendaji ya tawi ili aweze kutoa utetezi mara nyingi, lakini amekuwa ni mkaidi na kudharau mamlaka ya chama ya eneo hili la tawi la Migombani. Hiyo ni namba mbili. Namba tatu, kufahamu uwepo wa mpango wa mapinduzi na kukaa kimya bila kutoa taarifa. Sisi tunafahamu kwamba Mahanga amekuwa anafanya mambo ya namna hii ya kukihujumu chama mara nyingi, na hajawahi kuripoti popote kwamba kuna namna hiyo ya mapinduzi ambayo yanatakiwa kufanyika, lakini tumekuwa tukikuta tuko mwishoni, badala yake tunatumia nguvu kubwa kupambana, wakati taarifa hizi yeye Makongoro Mahanga anakuwa anazifanyia nyumbani kwake. Kwa hiyo maana yake anapanga mapinduzi, na kwa kuwa ni swala la usaliti ambalo linaitwa ndio kosa kubwa, na sisi hatuna namna isipokuwa kumuondosha mwanachama. Ndugu waandishi wa habari, ninakwenda kusoma hichi kipengele kidogo kabla tujamalizia. Kikao cha kamati tendaji la tawi la Migombani kilichokaa jana tarehe 21 mwezi wa 6 2019, na kwa kupitia mamlaka ya kifungu cha katiba 543 ambacho kinaongelea kukoma kwa wanachama. Kifungu cha 4 cha 543 kinasema kuachishwa ama kufukuzwa na tawi lake ama ngazi nyingine ya chama kwa mujibu wa katiba, kukosa sifa za kuendelea kuwa mwanachama ama kuwa na mwenendo usioendana na itikadi, falsafa, mazumuni, kanuni, maadili na sera za chama. Mwanachama atakuwa na haki ya kukata rufaa kwa ngazi ya juu kama hatalizika na maamuzi hayo. Kwa kifungu hiki cha 543 mamlaka hayo ninayo kama kiongozi wa tawi nikishirikiana na kamati tendaji kwamba tumeamua kumuondosha wanachama. Sasa kwa namna hiyo, kwa maelezo hayo, ndugu waandishi wa habari, ninapenda kuwaambia makamanda ya kwamba hiki chama ni kikubwa. Chadema ni chama kikubwa. Hiki chama hakuna ambaye anazidi Chadema. Chadema ni kubwa kuliko mtu yoyote. Hiyo ndo ukweli na ndo falsafa ya Chadema. Kama makamanda wamekwazika kwa namna yoyote ile, ama walirudishwa nyuma katika kufanya harakati na ujenzi wa chama na kuimarisha chama kwa uwepo wa Makongoro Mahanga, sasa ni wakati wa kukaza buti, kusonga mbele, kujenga chama, kuleta ukombozi. 2019 ni sasa, tunakwenda kwenye serikali ya mtaa. 2020 ni kesho, mwakani tunakwenda kuchukua nchi. Hatuwezi kwenda na watu ambao wanatunafikia, wanaturudisha nyuma, wanafanya usaliti, wanaharibu chama kwa makusudi, hawana mpango wa chama kisonge mbele.
Kwa namna hiyo, makamanda ambao watapata kusikia haya, ninawaambia kwamba wakaze buti, wasimame imara. Chadema ni kubwa na Chadema itafika pale inapotaka kwenda bila kujali mtu gani anataka kurudisha nyuma. Tunapambana vita iliyo imara na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Tunaamini tutafika twendako. Asante.